Mtakatifu, mtakatifu Baba, uketie mahali pa sifa, mahali palipoinuka, tunasema asante kwa neema yako iliyoko. Asante Bwana wa majeshi juu ya ndugu huyo. Ninaomba juu ya ndugu huyo ambaye amevunjika moyo, juu ya ndugu huyo ambaye amekata tamaa, mioyo iliyokata tamaa juu ya maisha yake. Leo ninasambaratisha hiyo roho ya kukata tamaa, iondoke juu yako. Weka mkono kwenye kifua chako kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kukata tamaa ikuachie kuanzia sasa, kwa maana Yesu Kristo amezaliwa, azaliwa ndani yako, azaliwa ndani yako, atengeneze upya kwa jina la Yesu Kristo. Pokea tumaini jipya juu ya maisha yako, pokea ushindi juu yako. Unateseka na magonjwa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha kila aina magonjwa yaondoke usiku wa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa yasiyosikia dawa yapotee kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akakutane na mahitaji yako majira haya. Wewe ambao huna kazi ukapokea kupata kazi, kwa maana Yesu Kristo yeye ni mweza wa yote, anakutendea na anasikia na anajibu. Kuanzia sasa, pokea kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila aina kilichozuia kisambaratike kuanzia sasa. Kila aina changamoto iondoke sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila changamoto yoyote iliyozuia baraka yako iondoke sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu akaonekane juu yako, akaonekane juu ya binti ambayo anahitaji kuolewa, ukampate mume aliye sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Nawe kijana ukampate mke aliye sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Anza kupokea kwa imani kuanzia sasa. Bwana Yesu awatendee popote pale ulipo. Bwana Yesu akaonekane juu ya ndoa yako, we mwanamke na mwanaume, juu ya hiyo ndoa ikawe ya baraka na ushindi juu ya maisha yenu, na mkafanikiwe kiuchumi kuanzia sasa katika jina la Yesu. Asante Bwana na Mwokozi, kwa maana umetenda. Sifa na utukufu na kurudisha wewe. Shalom, shalom.